Kimsingi leo tumepata ugeni kutoka Shirika la Miliki Ubunifu Duniani kwa maana ya WIPO kwenye mafunzo ya kuchakata maombi ya TAZA kwa maana ya patent examination. Mafunzo haya ni muhimu sana kwetu sisi kama BRELA. Kama mnavyojua, pamoja na shughuli nyingine za BRELA, tuna sehemu ya TAZA, sehemu ya TAZA inayotumika kupokea, kuchakata na kutoa ulinzi wa TAZA kwa maana ya patent protection. Sajili za TAZA zimekuwa zikiongezeka now and then. Tulikuwa tunapokea maombi machache, sasa hivi yameongezeka zaidi ya 100% kwa mwaka huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho na sisi kama BRELA tunaongeza nguvu ili tuhakikishe kuwa tunakuwa tayari kubadilisha ule mfumo wanaosema sasa hivi resources zinakwisha, kwa maana rasilimali zinakwisha, lakini ile knowledge haiishi. Kwa hiyo tuna sababu ya kutoka katika kuwekeza katika rasilimali tu, lakini tuanze kuelekeza kwa nguvu sana katika teknolojia, kwa maana kwenye knowledge based economy kama dunia nyingine ambazo zinakwenda. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio malengo ya mafunzo haya ambayo tutayafanya kwa siku 3. Pia kwa haraka haraka niwajulishe tu tuna mission nyingine ya WIPO. Ndio maana wakati tunafungua mkutano huu nilikuwa nasema kuwa Tanzania kwa kipindi hichi tumebarikiwa sana. Wiki mbili zilizoisha tulikuwa tuna mission ya WIPO ya training of trainers. Wiki hii tuna mission nyingine ambayo tumeanza jana kwa ajili ya kupitia mfumo wetu tunaotumia kwenye kuchakata maombi, kwa maana mfumo wa IPAS. Wamesha waupitie, waangalie ni maboresho gani ambao tuliyaomba wayafanyie maboresho, na wao vile vile wamekuja na wazo lao la kutumia mfumo wa WIPO filing ambao utakuwa na interface ya moja kwa moja kati ya mfumo wetu wa IPAS tunaotumia na wateja moja kwa moja. Kwa hiyo ni washukuru sana WIPO kwa kutuletea mission hizi mbili ndani ya wiki moja, na nikisema mission tatu ndani ya wiki 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho we are really really appreciate kwa namna WIPO ambavyo wamekuwa wakitusaidia sisi Tanzania kwenye kufacilitate issues za capacity buildings. Kwa maana hiyo tuliomba wenzetu wa Shirika la Miliki Bunifu Duniani ya WIPO waje watupatie mafunzo. Kwa hiyo kuanzia leo siku ya Jumanne mpaka siku ya Alhamisi, kwa maana siku 3, tutakuwa na mafunzo hayo ya namna ya kuchakata maombi ya TAZA kwa maana ya patent examination. Na kama tunavyojua teknolojia sasa hivi imebadilika sana. Kama tunavyojua sasa hivi kuna issue za artificial intelligence na zenyewe ambazo zimekuwa zikitoa bunifu mbalimbali, lakini zinatumia watu. Kwa hiyo tuliona ni vema tuje tukae na wenzetu watueleze wao wanafanyaje pale wanapopokea maombi ya namna hiyo ambayo yamefanywa labda na artificial intelligence au na yale maombi mengine ambayo sisi kama Tanzania na nchi nyingine ambayo tunawiana kwenye namna tunavyochakata maombi yetu, tunaona kuwa tuna mtazamo sawa. Nashukuru sana.
Hello, my name is Taegun Kim. I'm from WIPO, and I'm currently working at the PCT International Cooperation Division of that organization, and I'm in charge of coordinating and organizing and providing training for substantive patent examiners. This program, organized by WIPO in cooperation with KIPO, Korean office, and ARIPO, is to assist staff of BRELA to be prepared to start substantive patent examination and to build their capacities and capabilities. As I understand, BRELA is aiming to start substantive patent examination in due course. So I'm basically aiming this time to give a basic training about what the substantive patent examination is, what are the basic procedures, and what are the most common patentability criteria the examiners are expected to look at when they start. So I will fill the participants in with those knowledge. And of course, we will be happy to provide more trainings in the future on more advanced level topics.
Mmoja wa wanufaika wa mafunzo ya uchakataji wa maombi ya TAZA, mafunzo ambayo yameratibiwa na Shirika la Miliki Ubunifu Duniani WIPO Kwa kushirikiana na ofisi ya TAZA ya Korea, yani KIPO, Korean Intellectual Property Office, pamoja na sisi wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Mafunzo haya yamekuja kufuatia changamoto mbalimbali ambazo kama watumishi wa wakala wa usajili wa biashara na leseni tumekuwa tukikutana nazo hasa katika kuchakata maombi ya ulinzi wa TAZA na TAZA ndogo. Yes, ni imani yetu sisi washiriki wa mafunzo haya kwamba baada ya mafunzo haya ambayo tumeambiwa yanaenda kuchukua siku 3, tutakuwa tumepata na kujengewa uwezo mkubwa juu ya uchakataji wa maombi ya TAZA na TAZA ndogo, kiasi ambapo tukija kuwa tumepata uwezo huu tutahakikisha maombi ambayo yanawasilishwa na wateja wabunifu mbalimbali duniani au Tanzania hapa yanafanyiwa kazi kwa weledi, ufanisi, lakini pia wateja wanajibiwa kwa ndani ya muda kama inavyohitaji sheria.